Maana ya ndoto hii pale ambapo unaota na kuna muda ni maono. Kwa mfano unakutana na mtumishi wa Mungu kwenye ndoto, okay? Yes, watu wengi sana kwa mfano mimi napata shuhuda nyingi sana za watu ambao wanaota, nimeenda kwao, nimewaombea, nimewaambia hili na hili, nimewafundisha. Leo nataka niwaambie maana yake, okay? Kwa sababu hii pia inaweza kukuongezea imani. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati Mungu ataamua yeye namna ya kumfundisha mtu au kumfungua. Kwa mfano kama mimi Mungu amenipa hiyo huduma, maana yake ni nini? Wakati mwingine badala ya mimi kukuombea live, unaweza ukaota ndoto labda na kuombea. Unaweza ukaota ndoto na kuombea unatapika. Okay. Sasa hapa lazima uwe makini. Hii inamaanisha ni malaika wa yule mtumishi. Yaani ni hivi, kwa mfano mimi Mungu amenipa huduma, maana yake kuna malaika aliyenipa pia wa huduma. Umenielewa eh? Yaani ni hivi, kama Mungu amekuita kwenye huduma fulani, anakupa na malaika wake. Kila assignment ambayo Mungu anampa mwanadamu, anampa na malaika. Hata kama amekuumba kuwa mfanyabiashara, lazima akupe malaika kwa ajili ya hiyo biashara. Hapa ndo utatafutwa na watu. Watu watakuota. Yaani Mungu akisema leo nataka wateja kwa mwanangu, hao malaika ndo wanaenda kufanya hiyo kazi. Hata kama ulikuwa wazi, utaenda tu kwenye hilo duka. Kama ambavyo ufalme wa giza wanatumia majini. Umenielewa? So mimi kama mtumishi kwa mfano, nakuwa nimepewa nini? Malaika. Yule malaika ambaye unamuona kwenye ndoto anafanana na mimi kila kitu, hadi kuongea. Si kama unanielewa. Ukitaka kuelewa hapa, rudi kwenye story Petro baada ya kuwa amefungwa gerezani, si ndio? Baada ya kutoka walianza kusema nini? Labda ni malaika wake. Okay? So malaika wa huduma anafanana na huyo mhudumu. Kwa ukiona kwenye ndoto na kuombea ukafunguliwa. Kwa mfano hii video nimeandaa kwa sababu kuna dada, ngoja niwasomee. Kuna dada nimetoka hapa kusoma message yake. Wako wengi sana. Haleluya. Ngoja nisome. Sema hii ni ndefu. Nasema tumsifu Yesu Kristo mtumishi, sijawahi kulala wakati wa maombi. Leo ndio mara ya kwanza mtumishi, muda ule wa kuomba wewe watu wote tupo kimya. Nikaanza kuhisi usingizi mzito, kuna roho inaniambia lala. Nikaamua kulala, nikaota nipo kwenye watu wengi, wanawake watupu, unatuombea, wanawe wanne nikiwepo na mimi. Tulikuwa tumekaa kwenye benchi la mbao, unaendelea na maombi. Nikaanza kuwashwa mwili mzima na kutetemeka, nikaanguka chini, nikatoa hirizi nyeupe kwenye mfuko wa koti nililovaa, nikaitupa ile hirizi, iligeuka kuwa kunguru na kupaa juu kuondoka, nami nikashtuka nakuta unaendelea kuomba. You see? Huyu maana yake roho malaika wa Mungu aliamua kumhudumia katikati ya nini? Ya mafundisho. Hii inaitagwa trance. Maono sio tu kuna maono ambayo yanakuja ukiwa, yani unakuja kama usingizi. Alafu kwenye usingizi ule kama Petro kilichomtokea, Mungu anasema na wewe. Sasa hapa Mungu alimhudumia kupitia malaika wake. Na ngoja nikwambie, nilikuwa nafundisha kuhusu mambo ya wanawake hao hao, kwa sababu mada ilikuwa lango. Roho wa Mungu akabadilisha mada njiani huko huko, nikaanza kuongelea wanawake. Na yeye unaona hapa anaonyeshwa na Mungu wanawake wengi. Sasa kuna watu wanachukulia kawaida tunapokuwa tunahubiri, wanafikiri tunaamua tu wenyewe. No. Kuna muda Roho Mtakatifu kuna ujumbe anataka aachilie kwa mtu. Kwa mfano huo ujumbe, huyu dada ndio umemfungua. Na ataanza kuona mabadiliko tu kwenye maisha yake. So unapomuona mtumishi wa Mungu wa kweli kwenye ndoto ni malaika. Sio yeye, ni malaika. So kama utaombewa, utatapika, utafanya nini? Ukiamka sema nimepona, kuanzia leo mimi ni mzima. Mungu hawezi akatuma malaika wake alafu usifunguliwe. Hiyo sahau. Unanielewa? Shida huwa kwa nini watu hawaponi japokuwa malaika anawafuata kwenye ndoto? Ukiamka unaanza tena kuona zile dalili, unasema kumbe sijapona. Tayari ni kutokuamini, tatizo linarudi. Yaani shida huwa sio kupona, shida huwa ni kutunza ule uponyaji. Na kuna wengine anapona hapo hapo baada ya dakika 3 tu. Linakuja tu wazo analisapoti. Anaambia, huwa mbona uliwahi kuombewa hali karudi? Unalisapoti bila kweli. Tayari shida haiondoki. Wengi mnafeli hapo. Mungu hawezi kutuma malaika akuhudumie kwenye ndoto alafu bado uendelee kuwa mgonjwa. Yaani akuombee kwenye ndoto utapike, sijui ugalagale, ufanye nini, alafu bado usipone. Hiyo haipo. Sema amina kama unanielewa. Huu ujumbe ni kwa ajili ya mtu mmoja. Wengi sana mnaota. Na ngoja nikwambie, kuwa makini na nini mtumishi anakisema. Huyo ambaye ni malaika wa Mungu, kuwa makini anachokisema. Na kama hutasikia, piga magoti, muulize Roho Mtakatifu alikuwa anasema nini. Kwa sababu mimi ukiniuliza siwezi hata nikajua. Ni malaika wa Mungu alienda kufanya ile kazi. Umenielewa? Pengine mimi hata sijui kama umeniota. Umenielewa? Na hii usifikiri kila mtu unaweza ukamuota. Mpaka awe na huyo malaika wa huduma. Lakini kumbuka muda mwingine atakuja mtumishi ambaye sio wa Mungu. Utajuaje? Anayoyasema yanaenda kinyume na neno la Mungu. Anayoyafanya yanaenda kinyume na neno la Mungu. Of course kuna mizimu ambayo inaoteshaga watu vitu ambavyo havipo. Lakini tu inabidi uelewe hivyo. Kwa mfano, mtumishi anakuja na kubaka kwenye ndoto. Tayari ujue huyo kuna shida. Kama hauna matatizo ya mizimu wewe, maana yake huyo mtumishi ana matatizo. Umenielewa? Unaanza kuambia huyu sio mtumishi wangu. Maana yake sio malaika wa Mungu yule, ni lile liroho na alilopewa na ufalme wa giza linalofanya kazi ndani yake. Tumeelewana eh? Mimi niwatakie.